Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni Pastor Deus Bundala, mchungaji kanisa la ABC Global Mwanza. Nina ujumbe mfupi sana kwa ajili yako ambao utakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kusaidika kwenye ile eneo, na nitazungumzia kwa habari ya namna ambavyo unaweza ukarithisha vitu vibaya kwa watoto walioko chini yako, hasa kwa watu ambao tunaitwa mababa wa kiroho, mababa wa kiroho. Na unaweza ukaliangalia hili jambo ni very sensitive hata kwa watu ambao ni wazazi wa kimwili, na tunaweza tukaona kupitia maandiko kwa upana zaidi. Kwa hiyo ninaomba unifuatilie kwa makini ili uweze kujifunza hili jambo. Ukisoma kile kitabu cha Samuel wa pili sura ile ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko anasema hivi: ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Hii ni habari ambayo inamzungumzia Daudi wakati ambapo walikuwa wamekwenda vitani wale mashujaa wake kwenda kupigana kwa ajili ya taifa la Israel, lakini pia yeye Daudi alibaki nyumbani. Sasa wakati amebaki nyumbani, tukio lilomkuta ilikuwa ni tukio la kufanya zinaa, uzinzi. Alikwenda akalala na mke wa Uria ambaye alikuwa anaitwa Bathsheba. Na baada ya kuwa amelala na huyu mwanamke, hiki kitu Mungu alikuja akamwambia kwamba wewe umefanya jambo hili kwa siri, mimi nitalifanya hadharani. Na ukiendelea kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema hivi: basi Daudi akapeleka wajumbe akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Sasa hili tukio baada ya kulifanya, Uria aliweza kurudi, na aliporudi Uria akaja ukuta mazingira kama hayo, na Daudi alijaribu kutengeneza njia yoyote ionekane kwamba kuna namna Uria aonekane kama amempa mimba mke wake, na hili jambo lilifeli. Ukiendelea mstari wa 12, maandiko anasema basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Nayo Daudi akamwalika akala akanywa mbele yake, naye akamlevya. Hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake. Ni jambo ambalo Mungu mwenyewe alikuwa amekusudia kulifanya ili aweze kumrekebisha tabia mfalme Daudi. Sasa basi, hili jambo baada ya kuwa limetokea, ukienda mbele kidogo tu kwenye sura ya 13 tunakuja kukutana na jambo lile lile la uzinzi, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamwambia Daudi kwamba nitafanya hili jambo hadharani na watu wataona. Kwa hiyo lilikuja likatokea tena kupitia mtoto wake anaitwa Amnoni pamoja na Tamari. Maandiko anasema hivi: ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbo mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akaonekana Amnoni hata akaugua, akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari, maana huyo msichana alikuwa mwanamwari. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Sasa huyu Amnoni aliugua mpaka akaumwa kwa sababu ya ile tamaa ambayo ilikuwa ndani yake. And sometimes mtu akiwa na ile tamaa ya mwili, of course huwa kuna namna anaonekana tu, na tamaa hii haifanani hata na ule upendo wa kweli. Kwa hiyo huyu mtu aliweza kufanya uzinzi na dada yake na alimbaka, alimlazimisha kwa sababu alitengeneza mazingira akamwambia amletee chakula chumbani kwake, na alipoingia tu akamkamata. Maandiko anasema alimtweza nguo, maanake alimvua akamtweza nguo zake zile za usichana wake. Sasa tunaona limetoka kwa baba ili tukio, limekuja kwa mtoto anaitwa nani? Anaitwa Amnoni. Lakini baadaye tena tunaona kwenye sura nafikiri ya 16 tunaona jambo lile lile alilolifanya Daudi lilivyokwenda kwa mtoto wake Amnoni na Tamari linahamia kwa mtoto wake Absalom ambaye alikasirika kwa tukio la dada yake kubakwa na mdogo wake yule Amnoni, huyo Tamari. Sasa baada ya hili tukio, yeye alikwenda kufanya uzinzi na masuria wa babake. Watu karibia 10 walilala na huyu Absalom. Na hao masuria walikuwa ni wake wa babake. Yani kwa mfano kama Daudi alikuwa na mke mfanyakazi wake, hao wafanyakazi wa wake zake ndio walikuwa wanaitwa masuria. Hao wote ndio kama vile nyumba kubwa nyumba ndogo. Hawa nyumba ndogo hawa ndio walikuja wakalala na huyu Absalom mtoto wa Daudi. Imagine hicho kitu unaweza ukakiona ni cha kawaida, lakini sasa kama Haujafahamu sayansi ya jambo hili, unaweza ukachukulia kawaida. Lakini tunaona sasa huu uzinzi umetoka kwa baba, umekuja kwa mtoto, umekuja kwa mtoto. Sasa nataka nikutolee mfano hapo hapo kwenye huu mlolongo na mtiririko wa hili tukio jinsi ambavyo limekuwa. Maandiko kwenye kitabu cha, ngoja nikusomee kwanza habari ya Absalom pamoja na Masuria, eh? Habari ya Absalom pamoja na Masuria wa babake aliyolala nao. Kitabu cha Samuel wa pili, Samuel wa pili sura ya 16, alafu kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 21. Maandiko anasema hivi: Absalom na hao watu wote wa Israeli wakafika Yerusalemu, naye Ahithofeli alikuwa pamoja naye. Ikawa Hushai Mwariki rafiki wa Daudi alipomjia Absalom, Hushai akamwambia Absalom, na aishi mfalme, aishi mfalme. Naye Absalomu akamwambia Hushai, je, huu ndio wema wako wa rafiki yako? Mbona hukutoka pamoja na rafiki yako? Twende mstari wa 21. Anasema naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe kwa masuria ya baba yako hao aliowaacha ili kutunza nyumba, na Israeli wote watasikia kuwa umechukizwa kabisa na baba yako, ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja naye. Basi akamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba dalini, naye Absalomu akaingia kwa masuria ya babake machoni pa Israeli wote, kama alivyokuwa amemwapia Bwana Daudi. Sasa Ahithofeli alikuwa ni mshauri of course wa karibu wa Daudi, lakini pia alikuwa rafiki wa Absalomu. Na Absalomu alifanya hivi kwa sababu moja, kwa sababu Daudi baada ya ile tukio la Tamari kuzini, Amnoni kuzini na Tamari, Daudi alichukulia kawaida, hakuchukua hatua yoyote kama baba. Sasa basi tumeona limehama ili tukio kutoka kwa mtoto limeenda kwa baba, limetoka kwa baba kwenda kwa mtoto, na limetoka kwa mtoto tena kwenda kwa mtoto. Sasa hii hali hii ndivyo ilivyo hata kwa mababa wa kiroho. Maandiko nafikiri kwenye kitabu cha Timotheo anasema msifanye haraka kuwekewa mikono. Sawa eh? Anazungumza kwa habari ya kuwekewa mikono. Anasema msifanye haraka kuwekewa mikono, msije mkashiriki uovu wao, uovu wao. Haraka mikono, msifanye haraka kuwekewa mikono, msije mkashiriki uovu wao. Kuna uovu ambao unaweza kutransfer. Yaani mbali na kwamba, sawa, mbali na kwamba transfer ya uovu inaweza ikafanyika kupitia genetic, eh? Tunaita ile lineage ya damu, bloodline, tunaweza tukasema hivyo kwa Kiingereza bloodline. Hata kama uovu unaweza kusafiri kutoka kizazi hata kizazi, yani mfano kama ni ukoo wa Daudi, baba alifanya zinaa, ikahama ile zinaa ikaenda kwa mtoto. Ndivyo ilivyo pia kwa habari ya ubaba wa kiroho, sawa eh? Kama baba ana tabia ambazo ni chafu, hizo tabia ambazo ziko kwa baba zinaweza kuhamia hata kwa watoto wa kiroho. Ngoja nikuonyeshe ile andiko. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 22. Anasema hivi: usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine, ujilinde nafsi yako uwe safi. Kuna ile kumwekea mtu mikono, anasema nakuwekea mkono, anasema nakutamkia baraka, lakini kumbe anatamka uovu uingie ndani yako. Na sometimes haya mambo yapo. Na hata wakati mwingine anaweza asitamke chochote, lakini kwa sababu tu ameweka mikono, huyu mtu kama ni mzinzi, ule uzinzi unahamia kwako. Ndio maana unapaswa kuwa makini, sio kila mtu ni wa kuwekewa mikono. Naomba tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 16. Mathayo 7 mstari wa 16. Maandiko anasema hivi, Mathayo 7 mstari wa 15 mpaka mstari wa 20. Anasema Mathayo 7:15 mpaka mstari wa 20. Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini katika mibaruti? Hili jambo unaweza ukaliona ni la kawaida. Angalia, mtu kama ni nabii wa uongo na ndani yake kinachokuwa kina operate sio yeye, inakuwa ni ile roho ya uzinzi iliyoko ndani yake. Ndio maana hili jambo kwa hali ya kawaida unaweza usiamini, lakini iko hivyo. Na wameambukizwa watoto wengi ambao wako chini ya huduma za namna hiyo. Kama baba ni mzinzi, hata watoto wote wanakuwa ni wazinzi. Kwa sababu gani? Roho inatoka juu kuja chini. Na tunaweza tukathibitisha hili, kama baraka inaweza kurithishwa, hata laana pia inaweza kurithishwa. Kama baraka inaweza kurithishwa, hata uovu pia unaweza ukarithishwa. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini, kuwa makini, chunguza sana maisha ya watu ambao wanakuwekea mikono. Sio kila mtu ni wa kuwekea mkono. Wengine wana uovu ndani yao, wengine wana roho chafu ndani yao. Wanaonekana wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Kwa lazima uchukue hatua, kuwa makini, kukataa huo uovu, kukataa hayo matendo ambayo sio mazuri. Naomba nikusomee Nikusomea andiko la mwisho kabisa, kitabu cha Zaburi 133 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Maandiko anasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja, na kama mafuta mazuri kichwani yashukavyo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Hili jambo unaweza ukaliona ni kwa jinsi ya baraka, lakini inawezekana kabisa kama mafuta yanatoka kichwani kushuka ndevuni mpaka kwenye pindo la vazi, ndivyo ilivyo pia hata uovu unaweza kutoka kwa baba ukashuka mpaka kwa watoto. Tumeona na hili Mungu alithibitisha, huwa anapatiliza uovu kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha wamchukiao, yani wale watenda dhambi. Sawa sana kitabu cha Kutoka sura 20 ule mstari wa 5 anasema kwamba usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Be careful my brother, be careful my sister. Nani anaweka mkono juu yako? Kwa sababu mkono unaweza ukaachilia baraka, unaweza kuachilia laana. Mkono unaweza kuachilia uovu na unaweza ukaachilia mema kwenye maisha kwako. Na hili alizungumza Paulo kwa Timotheo, namna ambavyo alikuwa anamwambia kwamba usiache kuchochea karama iliyoko ndani yako uliyoipokea kwa kuwekewa mikono. Na ni kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Sasa kama hujaweza kudhibiti hicho kitu na hujaweza kukikataa hicho kitu, ndio maana unashauriwa usiwekewe mikono na kila mtu, kwa sababu hujui huyu mtu ana maisha gani. Kama sio baba yako ambaye unamwamini, kama sio mtu tu ambaye umemfahamu na unajua maisha yake ya siri na wazi, jitahidi sana kuwa makini na hili swala. Mungu akubariki sana. Asante. Ni Pastor Deus Bundala, mchungaji kanisa la ABC Global Mwanza. Amen.